Kuna vitu kadhaa ambavyo mashabiki wa muziki na wadau wa industry ya muziki Tanzania na wadau wa Bongo Flava hatuwezi kutegemea kwamba tunaweza tukavisikia kutoka kwa meneja ambaye tunamchukulia kwamba ni meneja namba moja kwa hapa Tanzania, meneja mwenye experience, meneja ambaye anafanya kazi pia na msanii mkubwa namba moja Afrika Mashariki. Nadhani nisizunguke sana, nazungumzia kwa maana ya kwamba meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam, kwamba kuna vitu ambavyo tunavitegemea kutoka kwake vyovyote vile anapokuja kuzungumza na vyombo vya habari au anapozungumza kwenye mitandao yake ya kijamii ama anapozungumza public, whatever the case, lakini kwenye mazingira hayo. Sasa katika hali ambayo mimi kama mdau wa muziki ilinishangaza na ilinishtua na kufanya kwamba nijiulize kwamba is this proper, is this right or not right, lakini hasa is this right, kuzungumza mambo kama haya. Na mambo hayo ambayo sikutegemea ni siku ya press ambayo Diamond Platnumz pamoja na yeye mwenye Sallam na kampuni ya vinywaji baridi ya Pepsi walipokuwa wamefanya press siku ambayo Diamond anasaini dili la Pepsi. Sasa baada ya mambo yote kulikuwa na muda ambao wao walizungumza na akiwemo Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz, lakini vile vile waandishi wa habari kuna maswali wakawa wanauliza. Kitu ambacho nilishangazwa zaidi ni pindi ambapo nilimsikia Sallam akizungumzia juu ya msanii mmoja kwamba alikimbia hapa akaenda kusaini mkataba na kampuni fulani ya nje na akachukua pesa, zile pesa yeye akazila, yeye akajua ni pesa za kuliwa tu, sio za kufanyia kazi, na baadaye hiyo kampuni ikaanza kumpa asilimia 18 huyo msanii, na baadaye huyo msanii akawa amevurugika na kuamua kuacha mziki. And actually wengi tunajua kwamba msanii actually ambaye alikuja hadharani na kuamua kuquit mziki ni Vanessa. So moja kwa moja akili ya kawaida ama mawazo ya kawaida tulielekeza kule kwamba manake hapa anamzungumzia Vanessa Mdee. Lakini that was not the problem. The problem ni kwamba Sallam anaongea hivyo akiwa kama ni mtu ambaye amefurahia kuacha muziki kwa yule mwanamke kwamba amekoma kufanya hivyo ama kwa huyo msanii, kwa sababu yeye hakumtaja actually, lakini mimi nazungumzia kwa maana kwamba haraka haraka tu, akili ya haraka haraka tunaonekana kwamba anaweza kaa ni huyo Vanessa Mdee. Na kiukweli pia kuna kampuni za nje ambazo amefanya nazo kazi. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza, lakini hilo lilinishangaza. Lakini lililonishangaza zaidi ni pindi ambapo Sallam alikuwa akiliongelea swala la kwamba yeye kuna wakati anakosana na msanii wake na wananuniana mpaka kipindi cha miezi 3, na hivyo kusema kwamba mawasiliano yote ya kikazi anayapeleka kwa bodyguard wa Diamond Platnumz kumweleza, ndivyo taarifa itatoka kwa Diamond ndio itakwenda pia kwake. That was very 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 bad and hicho kitu sijawahi kukitegemea kwamba ni kweli kwenye ufanyaji wa kazi sio kwamba mtafanya kazi itakuwa smooth all the time. Ni kweli kuna kugombana, inawezekana kukwaruzana, kufanya nini, lakini kuja hadharani kwa meneja kama yule anayemsimamia msanii kama yule na kuja kuzungumzia mambo kama haya, tunanuniana mpaka miezi 3, is that worth? Ni kitu cha maana kweli hicho? Alafu wao wakiwa ndo sehemu ambayo tunasema ni mifano ya kuigwa. That was very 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 stupid for me. Yani for me that was shit was, I mean that was stupid. Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima tujifunze lipi la kuzungumza, lipi sio la kuzungumza. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare